Rais wa heshima wa klabu ya Simba Mohamed Dewji leo amefanya uteuzi wa wajumbe wa bodi ya baraza la ushauri la Simba Sports Club Company Limited. Tanukuu kile ambacho amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kufuatia huu uteuzi. Mohamed Dewji ameandika, katika kipindi cha miaka 5 iliyopita tangu tuanze safari ya mabadiliko, klabu yetu imepiga hatua kubwa sana katika nyanja mbalimbali. Pamoja na maendeleo ambayo klabu yetu imepiga katika kipindi hichi cha miaka 5, lakini bado malengo yetu hatujayafikia. Mojawapo ya majukumu yangu kama rais wa heshima wa klabu ya Simba ni kuhakikisha uongozi na utawala bora unazidi kuboreshwa kila wakati ili kuzidi kusukuma gurudumu la maendeleo ya klabu yetu. Hivyo basi, baada ya kushauriana na mwenyekiti wa bodi ya Simba Sports, nimewateua wafuatao kuwa wajumbe wa baraza la ushauri. Amemteua Jaji Thomas kuwa mwenyekiti na hawa wengine ambao nitawataja hapa ni wajumbe ambao wameteuliwa na rais wa klabu ya Simba Mohamed Dewji. Amemteua Jaji Thomas Mihayo ambaye ndiye mwenyekiti wa baraza hili la ushauri la Simba Sports Club, lakini pia ameteua wajumbe wengine 20 ambao ni Hassan Dalali, Ismail Aden Rage, Evans Aveva, Farouk Bagoza, Swedi Nkwabi, Azim Dewji, Kasim Dewji, Musle Alilewahi, Mohamed Nassor, Octavian Mshiu, Profesa Janabi, Hassan Kipusi, Godfrey Nyange, Gerard Nyambi, Moses Kurwa, Crescentus Magori, Juma Pinto, Mwina Kadunda pamoja na Idi Kajuna, ambao hawa ni wajumbe ambao wameteuliwa na rais wa heshima wa klabu ya Simba Sports Club. Mohamed Dewji akaendelea kwa kuandika, secretary ya Simba itaratibu mikutano ya baraza hili la ushauri. Kazi kubwa ya baraza hili itakuwa ni kuishauri bodi juu ya maendeleo ya klabu yetu ya Simba, uongozi na utawala bora. Akamaliza kuandika asanteni. Sasa nini chachu ya haya mabadiliko kwenye klabu ya Simba? Nataka utoe mtazamo wako kufuatia kile ambacho Mohamed Dewji amekifanya siku ya leo. Haya majina ambayo yameteuliwa hapa ni watu sahihi kwa wajumbe wa baraza la ushauri wa klabu ya Simba. Nataka kufahamu tu mtazamo wako kwa ufupi zaidi, acha comment yako hapo kupitia hii channel. Mimi naitwa George 255, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Habari Plus, hakikisha unagusa kialama cha kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zote ambazo zinakuwa zimetokea.